Hili jengo ni jengo la kihistoria, tunaipreserve historia ya jengo hili la utawala. Kwa hapa tena tunataka kujenga ghorofa mbili kwenda juu, ili jengo lireflect hadhi ya utaifa wa hospitali, na tunataka kujenga pia jengo la OPD complex for infectious disease. Ina maana ile center of excellence ya udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza Kibong'oto tuireflect pia kwenye uwekezaji wa miundombinu. Si hivyo tu, tumeplani pia kujenga jengo kubwa la mafunzo na utafiti. Kwa watu watakuwa wanakuja kupata mafunzo, wazungu, na bahati nzuri wazungu wanakuja hapa kila mwaka kujifunza. Tunapokea wazungu kutoka nchi mbalimbali. Hata nafikiri wiki ijayo watakuwepo wazungu wengine hapa kuja kujifunza. Wanajifunza mambo yanaendaje, lakini pia utafiti. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni uwekezaji na tumeandaa master plan, kwa maana mpango wa matumizi ya ardhi yetu na kile tunachotaka kukifanya. Kwa Kibong'oto sasa tumeigawa kwenye zones. Kwa mfano kuna zoni ya maabara itajitegemea kwa sababu ni maabara ya afya ya jamii, itakuwa inapokea sampuli kutoka nchi nzima. Lakini kuna zoni ya hospitali ambayo pia tunaweka eneo la isolation. Kama mtu ana ugonjwa ambao haueleweki, tunamweka eneo pale mpaka atakapogundua, badala ya kusema kumchanganya huku. Lakini pia tutakuwa na eneo la mafunzo, tutakuwa na supermarket kwa maana ya shopping malls itakuwepo pale. Lakini pia tumeandaa uwanja wa mpira utakuwepo na basketball na michezo yote. Lakini tunajenga pia nyumba za kisasa za watumishi pamoja na hostel za wanafunzi pamoja na nyumba za ma-expertise na sehemu ya uzalishaji wa nishati. Lakini pia hata maji taka tumeya consider, ambapo kulikuwa na ponds za kuweza ku treat maji, lakini pia ku dispose maji yetu, maji taka, ili pia ku preserve environment, lakini pia kuweza kutumia vizuri. Kwa hiyo tumeandaa master plan ambayo pia ni vizuri mkaiona, mkajua nini kinachoenda kufanyika kwa hospitali kubwa kama hii ya Kibong'oto. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tunaenda kuyafanya, lakini pia tumekuwa tukipokea dawa za nchi nzima za kifua kikuu. Kwa hiyo tunataka pia tujenge jengo kubwa la pharmacy, lakini sio kujenga pharmacy, tujenge pia kule juu kunakuwa na maabara ya kisasa kwa ajili ya masuala ya dawa tu. Kwa mfano dawa umeleta hapa na sisi tunafanya uchunguzi. Sawa, TMDA itafanya, lakini end user. Lakini pia tuweze kutengeneza dawa zetu za kuwapatia watu katika matibabu. Lakini pia tunataka tu collaborate. Tiba asili watu wanaiacha. Lakini je, kama unasema una dawa inatibu, tutaileta sisi kwenye maabara hapa. Kama ni kidonge chako tuone kweli, tukiweka kidonge chetu cha kisasa na cha tiba asili, kama kinafanya ufanisi vizuri, tutaishauri wizara, jamani, kidonge hiki kinatibu. Kwa hiyo sio masuala ya kubahatisha. Kwa hiyo tunaitani pia tiba asili kwenye sayansi ya uchunguzi. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya msingi ambayo tunafanya, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwaka 2022 alipitisha muundo mpya wa kitaasisi wa Kibong'oto, ambayo Kibong'oto sasa kuwa na bodi ya wadhamini, mkurugenzi mtendaji, lakini pia wakuu wa idara vitengo 7 na idara 7. Kwa hiyo ina maana hapa tunaenda sasa kuwa ni a better function. Lakini jambo la pili ambalo tunalifanya kubwa ni sisi tunatafuta fedha kwa kuandika, na tunatumia brain kutafuta fedha. Tunafanya grant writing kutafuta fedha ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Na kila mwaka tunafanya tafiti, tunashinda. Hata hapo unapoona hapa sasa hivi tunaongoza utafiti wa kupunguza muda wa matibabu ya kifua kikuu cha kawaida kutoka miezi 6 kwenda miezi 4. Lakini tunaongoza nchi 6 za Afrika: Msumbiji, Malawi, Gabon, Uganda, Tanzania na Afrika Kusini. Kwa hiyo unaweza ukaona participation yetu, lakini sponsorship na leadership inatoka Kibong'oto.